Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya.
Virusi vya korona huenea unapokaribiana na mtu aliyeambukizwa kupitia matone, haswa wakati anapokohoa au kupiga chafya, na pia kwa kugusa sehemu au vifaa vilivyo na virusi hivi. Ukihisi dalili kama vile kupandwa na joto, kikohozi, maumivu mwilini na ugumu wa kupumua, na unashuku ulikaribiana na mwathiriwa, jitenge kisha piga nambari 719 ili upate usaidizi. Mtu yeyote anaishi na maradhi sugu kama vile virusi vya HIV, kifua kikuu, saratani na mengineo, anashauriwa kutumia dawa zake jinsi alivyoshauriwa na daktari bila kukosa. Komesha korona. Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya.
The future of money is simple, like unlocking possibilities with a smile and having the world in the palm of your hand. It's the ability to touch many lives at the same time and turn your dreams into reality. It's forgetting and still remembering. Simple is having everything that you love in one place. From the ticket to your next meal to your ticket to the next holiday. It's an easy way to ask for a boost when you're low and keeping track of everything on the go. The future of money is simple, and it's here. Download the new M-Pesa app today.
Ni jukumu letu kuu kuwalinda watoto dhidi ya maradhi yanayotishia maisha yao kama vile ukambi, rubela na pepo punda. Utafiti uliofanywa na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na Shirika la Afya Duniani WHO umeonyesha kuwa kaunti 22 zinakabiliwa na hatari ya mchamko wa ukambi na rubela. Kwa sababu hiyo, kutakuwa na zoezi la utoaji chanjo dhidi ya maradhi hayo kuanzia tarehe 26 mwezi huu wa Juni hadi tarehe 5 mwezi Julai katika vituo vya afya katika kaunti husika.
Ukiwa na mtoto wa umri wa miezi 9 hadi miaka 5, usikose kumpeleka kwa ajili ya kupata chanjo. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya pamoja na UNICEF. Kumbuka, chanjo inakinga.
Hujambo mtazamaji, nataraji mshaanza kusema kabla sijasema, lakini inabidi niseme. Hii ni Dira ya Magwiji Jumamosi kutoka KBC. Siku ya leo ni siku ya kupambana na ulanguzi wa madawa ya kulevya duniani. Vile vile rais jana katoka Kitui, leo kenda Mombasa ili kuwasaidia wakazi wa eneo hilo kujikwamua kiuchumi. Spoti, semifinali ya Esperance ya Tunisia na El Ahly ya Misri. Lakini kwanza hizi ndizo habari ambazo tumekudondolea Jumamosi ya leo. Rais Uhuru Kenyatta azindua mradi wa maendeleo ya kijamii na kiuchumi wa kima cha shilingi bilioni 10 kitakachofaidi kaunti 5 katika eneo la Pwani. Mwamko mpya katika chama cha kitaifa cha walimu baada ya Collins Oyuu kuchaguliwa kuwa katibu mkuu. Na dereva Ubelgiji Thierry Neuville akiendesha gari ya Hyundai yumbioni kushinda makala ya mwaka huu ya Safari Rally.
Karibu mtazamaji, andamana nami hadi tamati. Tuanze na uchaguzi mkuu, tuanze na chama kikuu cha walimu KNUT, hawapendi kukiita KNUT. Collins Oyuu amechaguliwa katibu mkuu mpya wa chama cha kitaifa cha walimu KNUT kwa muhula wa miaka 5 kufuatia uchaguzi ambapo maafisa watano wa kamati simamizi ya chama hicho walichaguliwa bila kupingwa. Collins Oyuu ambaye alichaguliwa bila kupingwa kufuatia kujiuzulu kwa Wilson Sossion hapo jana alipuuzilia mbali madai eti chama hicho kikubwa cha walimu kiko katika hali ya vita na serikali, akisema viongozi wapya watapigania maslahi ya walimu yaliyokwama kwa muda mrefu kwa sasa. Ben Chumba ana taarifa zaidi.
Nyota ya Collins Oyuu iling'aa hivi leo baada ya kuchaguliwa bila kupingwa katika wadhifa wa katibu mkuu mpya wa KNUT kwa muhula wa miaka 5.
We are lucky today that what we expected has come to be true. Teachers really wanted change.
Wakati wa uchaguzi wa kitaifa wa chama hicho ambao ulifanyika kwenye uwanja wa michezo wa Ruaraka jijini Nairobi na kuhudhuriwa na zaidi ya wajumbe 1800 wa KNUT kutoka matawi 8 kote nchini, Esbon Otieno alichaguliwa bila kupingwa katika wadhifa wa naibu katibu mkuu wa KNUT. Wengine waliochaguliwa bila kupingwa ni pamoja na mwenyekiti mpya wa kitaifa Patrick Karinga Munuhe, mweka hazina wa kitaifa James Ndiku na pia naibu mweka hazina wa kitaifa Ali Abdi Hussein.
We have organized this event with a lot of challenges in terms of lack of funds. You know very well that the union's income has dwindled and it has gone so low. So planning for such event is very expensive and it's not a small event.
Huku uchaguzi huo ukifanyika saa chache baada ya kujiuzulu kwa Wilson Sossion kutoka wadhifa wa katibu mkuu wa KNUT, katibu mkuu mpya Collins Oyuu alitumia fursa hiyo kupuuzilia mbali madai ya mtangulizi wake eti kwamba chama hicho kiko katika hali ya vita na serikali.
I want to declare that the union is not at war with the government. The union is not at war with the employer.
Yes.
These were personal differences.
If we feel that there is an input that we need to get from Wilson, we will always do it. We have never had any bad blood with him. The only things that we were solving were operational or functional challenges.
Ben Chumba, Dira ya Magwiji.
Rais Uhuru Kenyatta amezindua mradi endelevu wa ustawishaji wa uchumi wa eneo la Pwani. Rais amesema mpango huo utakuwa manufaa mengi kwani utasaidia kubuni nafasi za ajira na vile vile kuboresha maisha ya wakazi. Mradi huo ni mmoja wa nyingine kadhaa ambazo serikali inatekeleza kukuza uchumi kupitia shughuli za baharini.
Serikali ikishirikiana na Benki ya Dunia imetenga shilingi bilioni 10 kwenye sekta ya uchumi wa shughuli za baharini ili kuimarisha uvuvi katika kaunti zote 5 katika eneo la Pwani. Vitengo vya ustawi wa fuo za bahari kutoka kaunti ya Mombasa, Kwale, Tana River, Kilifi na Lamu vitaimarishwa ili kuwa na uwezo wa kustawisha maeneo ya kuendesha shughuli za uvuvi. Mradi huo wa miaka 5 pia utahakikisha kuongezeka kwa mapato ya watu wanaoishi maeneo ya mashambani ambao watanufaika na mradi huo.
Huu mradi utatusaidia kuhakikisha pia ya kwamba tumepambana na umaskini, sio kwa kupatia wananchi wetu samaki, lakini kwa kuwafundisha njia za kutega ndio wajitegemee wenyewe na waweze kujisimamia wenyewe.
Mradi huo pia unatarajiwa kupiga jeki kiwanda cha kisasa cha kutayarisha samaki katika eneo la Liwatoni.
The enhanced management framework under the Oceans and Blue Economy Office should ensure that fishing vessels licensed to operate in our waters must also provide jobs and training opportunities for all our local fishers and our young people.
Akizindua mradi huo huko Mombasa, Rais Uhuru Kenyatta amesema kuna haja ya kuwekwa kwa mikakati mwafaka pamoja na bajeti ili kuimarisha kiasi cha samaki wanaokamatwa kila mwaka ambacho kwa sasa kimesalia nyuma kwa 70%.
Hizi hela mtoe haraka jameni, zifikie wananchi. Hiyo sio zenu za kukaa kwa mabenki, ni za wao. Hivyo kwa wale ambao wanataka kuendelea kupiga nduru wapige, sisi tuko kazini mpaka Dakika ya mwisho, hii mambo ya matusi matusi kila siku, sijui mimi ni hii, mimi ni hii, haitakusaidia. Kazi na jasho ndio inakusaidia jameni.
We are willing, even at county governments, to complement whatever is being done so that watu wetu wapate manufaa.
Ushirikiano wa serikali ya kitaifa umewezesha kaunti hizi zetu na ziko tayari kwa uwekezaji.
Mradi huu unapokuja, unakuja kwamba tayari tumeweka misingi maalum.
Ni Karisa nikiripoti kutoka kaunti ya Mombasa.
Naibu wa Rais William Ruto ameunga mkono kujumuishwa kwa hazina ya urekebishaji tabia kwa waraibu wa dawa za kulevya katika bima ya kitaifa ya matibabu. Naibu wa Rais amesema hatua hiyo itasaidia kuhakikisha kuwa waraibu zaidi wa dawa za kulevya wananufaika na huduma za urekebishaji wa tabia. Ruto alisema hayo jijini Nairobi wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kupambana na matumizi ya ulanguzi wa dawa za kulevya.
There are proposals for components of rehabilitation focusing on the management of health-related issues to benefit, for instance, from NHIF coverage for outpatient and residential costs. And I believe that it is worthy of serious consideration and action. It is time for us to activate the statutory rehabilitation mechanisms established by the Narcotic and Psychotropic Substance Control Act. In particular, the Rehabilitation Fund ought to be speedily established in order to make resources available to support the effective rehabilitation of more Kenyans.
Mtazamaji, zitarajia habari zaidi hivi punde na kusiubaki hivyo hivyo macho kodokodo. Lucy Mwaura ni mtangazaji wangu wa ishara, usiende mbali.
Kuna vitu zingine sio kama kuchokoza dem, sio kuwadhulumu, kuwapiga sio poa, ni hatia na kukosa utu. Tushikane watu wote tuwe kuwalinda wanawake tuwe wanaume, fomu moja ni.
It's not a boys' club if you aren't all winning. Be better and demand the same of those around you. Kuwa Bazu True. Stop gender-based violence.
Kupata skiza tune ya Usifadhaishwe, dial star 811 star 815 hash.
Usifadhaishwe na mafanikio ya wengine ukihisi kwamba maisha yako hayana maana. Kumbuka wengi huzungumzia tu mafanikio yao na si changamoto walizozipitia na ni mara ngapi walianguka. Tia bidii, muda wako utafika.
Ili kupata skiza tune hiyo ya Usifadhaishwe kwa simu yako, dial star 811 star 815 hash, star 811 star 815 hash.
Dear customer, you can now access Kenya Power Services fast and easy directly from your mobile phone by dialing star 977 hash. If you are a postpaid customer, press 2 after dialing star 977 hash and you will be able to pay for your bill, access your bill and receive bill alerts. You can also do self-reading of your meter. Simply go to the self-reading menu, add your account number, input the current meter reading, then send. You will receive your power bill within 24 hours. Your meter number is automatically saved for future references. Kenya Power, powering people for better lives.
Welcome back to Magical Kenya, the land of the WRC Safari Rally. The WRC Safari Rally is back from the 24th to the 27th of June.
We've made progress, but not enough to move us to the last mile. So our partners represented here today, we want to say thank you for joining this fight, but also to say don't abandon us at the last mile. Because during the last mile, we need a push. We need to go at it with everything that we have. We are signing up to new targets. Targets are so ambitious that we hope that indeed, as the world has said, that in the next 5 years, we shall be able to ensure that everyone who requires an HIV diagnosis to be put on treatment, access that test and is put on treatment, they are viral suppressed, and they are able to live a dignified life.
Karibu tena mtazamaji katika awamu ya pili ambapo kiwango cha maambukizi ya virusi vya korona hapa nchini kimepungua hadi asilimia 7.6 katika saa 24 zilizopita baada ya watu 508 kuthibitishwa kuambukizwa virusi hivyo kutoka kwa sampuli 6664 zilizopimwa. Kulingana na taarifa kutoka kwa Wizara ya Afya, hadi sasa jumla ya visa 182,393 vya ugonjwa huo vimethibitishwa hapa nchini kutoka sampuli 1,940,066 hadi sasa. Haya, mtazamaji, nilipata nafasi ya kutembelea, hichi ni kitengo cha mastadi wa jadi, wale waliobobea katika fani mbalimbali. Nilitembelea Frere Town nikampata mzee wa bango. Mzee si mwingine ni mzee John Joseph Ngala. Sijui bango ni muziki ama bango ni ngoma. Andamana nami katika mahojiano ya kitengo cha mastadi wa jadi.
Mimi Mzee Ngala, watu zaidi wananijua kama Mzee Ngala. Ni mzaliwa hapa Frere Town na maisha yangu yote yamekuwa hapa, na najihesabu mimi ni mtu hapa Frere Town, ijapokuwa wazee wangu walitoka huko pande za Malindi huko, babangu alitoka upande wa Jilore huko. Lakini tumeishi hapa miaka yangu yote, nimeoa bibi na nimepata watoto hapa hapa.
Watoto wangapi?
Watoto nilipata 10, isipokuwa mmoja alituacha.
Wewe mke mmoja.
Huyo mke mmoja tu.
Mzee Ngala, watu wengi wanaulizia bango. Tupe historia fupi kidogo ya bango. Ngo.
Bango ni jina la bendi, lakini jina hilo lilitokana na wimbo wangu ambao ulikuwa wapendwa, wakati fulani ulikuwa wapendwa sana. Sasa huo wimbo waitwa Naitaka Bango.
Waitwaje huo wimbo? Tuimbie kidogo basi kumbukumbu.
Jomba Kazungu, mbona wanitafuta vita? Ni Alhamisi bango moja ulinikopa, siku za pita bango yangu hujanilipa, naitaka bango, bango, bango.
Bango, bango.
Hiyo ndio nyimbo kuna wakati fulani ilipendwa sana mpaka siku nyingine nilikuwa natembea tu njiani kusalimiana na mama mwingine akasema, basi hata jina lenu mngejiita Wana Bango tu.
Na ikawa hivyo.
Na imekuwa hivyo.
Uimbaji huu wako mzee umefaidika vipi unafikiri tangu uanze kuimba?
Nikitaka kusema ule ukweli kabisa, sikupata faida, isipokuwa kitu ambacho naweza kusema ni sifa tu ndio nyingi, sifa nyingi, lakini kwa upande wa hali ya urongo mbaya, hiyo sikufaulu sana upande huo.
Ndio. Huku sifa umepata, lakini hali ya kujikimu kimaisha labda
Lakini anyway, nashukuru Mungu maanake huo ndio umeni keep live mpaka sasa. Na wajua muziki nao pia wachangamsha maisha ya mtu.
Tofauti ya muziki wa sasa na ule muziki wetu wa huo wa zamani wa rumba na bango.
Wajua kila wakati una mambo yake. Hapo siwezi kusema ati wa zamani ulikuwa mzuri, wa sasa ni mbaya, la. Vile wa zamani, wajue neno hili, nitakupa neno moja ili watu wanapenda kulisema, watoto wa siku hizi. Hilo neno hilo lilikuwako hata enzi za mababu zetu. Pia walikuwa wakiambiana watoto wa siku hizi. Kwa hivyo sasa hiyo mambo ya muziki ya zamani walikuwa wapendwa na watu wa zamani, na huwa sasa wapendwa, isipokuwa wajua huwa kuna migawanyiko ile ya hawa wapenda muziki ya aina hii, wengine wapenda muziki. Unajua kuna muziki ya benga, kuna mambo ile muziki ya kina ndombolo wale sijui na hii ya bango. Sasa watu wangawanyika, kila mmoja na roho yake.
Tukamilishe makala haya mzee, labda ile nyimbo ambayo unafikiri ilikufanya ukabobea sana utuimbie kidogo ndio tuchangamke na sisi tukitoka hapa tumkumbuke mzee wetu.
Mimi ningewapa hiyo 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 vile uniuliza kwanza, ningekwambia ile
Ile ya kwanza, eh? Hebu turudie tena ndio tukamilishe.
nimetoka kwetu Maunguja, nimekuja kufata wewe, nipe karibu kwako nyumbani, leo ni wako mgeni.
Ndio.
Naona raha tu mwangu moyoni, naona raha tu mwangu moyoni, naona raha tu mwangu moyoni, naona raha tu mwangu moyoni.
Hata mimi naona raha ukitizama Dira ya Magwiji. Kisukari cha ujauzito ni ugonjwa ambao huathiri baadhi ya wanawake wakati wa ujauzito. Ugonjwa huu husababisha ongezeko la sukari kwenye damu, hali inayoweza kuathiri ujauzito wa mwanamke na pia afya ya mtoto. Mwanahabari wetu Caroline Kamau alizungumza na Cecilia Cheruiyot ambaye alikumbwa na hali hii na kusababisha ajifungue wiki 4 mapema.
Cecilia Cheruiyot amembeba mtoto Emmanuel Kiptoo ambaye ana umri wa miezi 2 sasa, lakini maisha yake yamekumbwa na matatizo ya kiafya tangu alipoingia ulimwengu huu.
Ikafikia kiwango ya kulazwa hospitali mapema kabla hajafikisha masiku ya kuzaliwa. So daktari akaniambia venye kunimonitor akasema naweza tolewa akiwa na 36 weeks.
Ilibidi Emmanuel alazwe katika kitengo cha wagonjwa mahututi kwa wiki 3 na kuwekewa hewa ya oksijeni ili kumsitiri. Saa moja kwenye kipumulio cha oksijeni inagharimu shilingi 10,000 na kitamizi cha mtoto Emmanuel kiligharimu shilingi 15,000 kwa siku. Akiwa amempoteza mtoto mwingine kutokana na ugonjwa huo wa kisukari mwaka wa 2017, Cecilia hangefarijika. Wiki 3 katika kitengo cha wagonjwa mahututi, Emmanuel alihamishwa hadi idara ya matibabu maalum na kisha baadaye akapelekwa katika wadi ya kawaida, lakini kabla mama na mtoto kutangamana, alipata tena matatizo ya kiafya na kurejeshwa katika kitengo cha wagonjwa mahututi kwa wiki nyingine moja. Familia hii sasa inaomba msaada ya kulipia bili ya matibabu iliyosalia ya kiasi cha shilingi milioni 1. Ili kuisaidia familia hii, tuma michango yako ya fedha kwa Joseph Cheruiyot, nambari ya simu 0721216065.
Tunapumua kidogo, lakini baadaye nitakuletea spoti, taarifa ambazo zina uzito zaidi kwa spoti. Siwajua tena Kenya leo ni Safari Rally siku ya tatu, zinakaribia kesho ndio itakuwa mwisho na taraji. Vile vile spoti, semifinali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, Esperance ya Tunisia na Al Ahly ya Masri. Usiende mbali mtazamaji.
Malaria ni ugonjwa hatari sana unaoua watu wengi hapa Kenya. Japo kuko na korona, hatari ya malaria bado iko. Mtoto huyu alikuwa na joto jingi, kutetemeka, kuumwa na viungo na uchovu. Alikimbizwa hospitali ya umma ambako sheria za COVID-19 huzingatiwa na ni salama kwa shughuli ya upimaji. Vipimo vilionyesha kuwa ana malaria na papo hapo daktari akampa dawa za malaria na kumshauri azimalize, na ili kujikinga wawe wakilala ndani ya neti iliyotibiwa.
Malaria husambazwa na mbu. Walio hatarini ni watoto wa chini ya miaka 5 na akina mama wajawazito. Kupimwa na kutibiwa ni bure katika hospitali zote za umma. Usisahau adui malaria. Zero malaria huanza na mimi. Chukua jukumu leo. Komesha malaria. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya.
Bwana Mutiso, pikipiki yako ndio hii.
Uko sure ni yangu?
Hii pikipiki ni unakumbuka uliekelea the lowest unique bid yako ilikuwa ngapi?
18 shillings.
18 shillings. Na unajua kuendesha hii gari?
Kidogo.
Haya, kitoko yako shika helmet, kifungu yako, chomoka na mali yako.
Kujiunga na Quickbid ni rahisi. Enda kwenye M-Pesa, bonyeza Paybill kisha weka business number 4032353. Kwenye account weka kodi ya bidhaa unayotaka na bid yako ya chini zaidi. Kwa mfano TV 16, kisha weka shilingi 20 tu kama idadi yako. Weka bid yako pia kwenye www.quickbid.co.ke. Kumbuka, bid ya chini zaidi ya kipekee ndiyo hununua. Quickbid, bidhaa bora kwa bei ya chini.
If you have been in contact with someone who is suspected or has tested positive for COVID-19, self-quarantine for 14 days and call 719 for help. Self-quarantine restricts movements and the spread of the disease and protects your family, friends, and community from being infected. During self-quarantine, you are advised to stay in a separate room, disinfect surfaces and clothing with appropriate disinfectant, avoid sharing household items, including utensils, towels, and beddings, do not receive visitors, wear an appropriate face mask if you must be around other people. COVID-19 is preventable. Protect yourself, family, and the community. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners.
Karibu katika habari za spoti, michezo, wengine utamka mitezo. Thierry Neuville aliendeleza uongozi wake katika mbio za Safari Rally baada ya kukamilisha mkondo mgumu wa Elementaita, Soysambu na Sleeping Warrior. Madereva hao kesho asubuhi wataelekea maeneo ya Loldia, Malewa na Hell's Gate.
Onkar Rai alimaliza katika nafasi ya 15 katika mkondo wa Elementaita 1 nyuma ya dereva mzoefu Carl Flash Tundo, Karan Patel na Baldev Chaga. Thierry Neuville alishinda awamu hiyo mbele ya bingwa mtetezi Sebastien Ogier na bingwa wa mwaka 2009 Ott Tanak. Katika awamu ya Soysambu 1, Sebastien Ogier alishinda awamu hiyo mbele ya Adrien Fourmaux na Thierry Neuville. Baldev Chaga aliorodheshwa wa kwanza miongoni mwa madereva wa humu nchini katika nafasi ya 11. Onkar Rai alimaliza na nafasi ya 12 huku Karan Patel akiorodheshwa na nafasi ya 13. Katika awamu ya Sleeping Warrior 1, bingwa mtetezi Sebastien Ogier alishinda awamu hiyo na kuweka ushindani mkubwa dhidi ya kinara wa sasa Thierry Neuville. Mambo yalikuwa vivyo hivyo katika awamu ya alasiri. Thierry Neuville, Sebastien Ogier, Katsuta Takamoto na Ott Tanak wakabiliana ana kwa ana. Kinyang'anyiro cha madereva wa humu nchini kilikuwa kati ya Carl Flash Tundo, Baldev Chaga, Onkar Rai na Karan Patel.
I'm having a torrid rally. I think it's just sensible sort of 80%, 90%, but just when you see the rocks and the rockeries and the fesh fesh, just back off. But I've never seen anything like this, and I've done it for 20 years. It's pretty rough out there.
It is the roughest I've ever seen. It's not as broken up as yesterday, but I think the different challenge today, and I'm sure the big boys would have said it, is those rocks that are just lurking on the road, ready to catch you out. And sometimes you've got to drive around them, and it's over a brow, and it's sometimes a bit of potluck as well.
I mean, if you look at our times, we are competitive. I mean, we've beaten better cars consistently, but it's survival. Actually, having gone through that stage the first time round, we'll probably ease off a little bit in the afternoon just to get to tomorrow.
Madereva wa humu nchini wanatumia mbio za WRC Safari kuwania alama katika msururu wa KNRC baada ya mbio za Nakuru na ARC Equator. Dereva Onkar Rai atakuwa akinuia kuendeleza uongozi wake katika kitengo cha WRC 3 wakati madereva watakapokabiliana katika mkondo wa Loldia, Malewa na Hell's Gate kesho asubuhi.
Karanja David nikiripotia Darubini Michezo mjini Naivasha.
Tuangalie ligi kuu ya taifa ambapo Roger Souma na Michael Karamor walifunga bao kila mmoja huku Western Stima ikitoa ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya miamba Gor Mahia. Wakati huo FC Leopards iliipiku Wazito mabao 2-1 huku Posta Rangers ikiilaza Mathare United mabao 2-1. KCB ilitoka sare tasa dhidi ya Kakamega Homeboys. Waswahili wasema safari ya kesho fungua leo, lakini liwezekanalo leo basi limalize leo leo. Ni hayo tu kwa leo, hadi wakati mwingine, mara nyingine. Mimi ni Badi Muhsin na hii ni KBC. Kwa heri.
If you have been in contact with someone who is suspected or has tested positive for COVID-19, self-quarantine for 14 days and call 719 for help. COVID-19 is preventable. Protect yourself, family, and the community. This message has been brought to you by the Government of Kenya and its partners.
Vera Beauty College.
Vera Beauty and Fashion College, with branches in Nairobi, Eldoret, Thika, and Meru. Did you know that we are a TVET approved institution? We offer courses in fashion.